Hili ni daraja la Kisiwa Panza. Hapa maji yamejaa kama unavyoona. Kwa hiyo maji yakiwa makubwa kama leo, inakuwa maji yanapindukia hapo. Mnaona maji yanaanza kupindukia hayo. Unaona hayo? Maji yanaanza kupindukia. Ba! Kwa hiyo mengine yanapita chini kwenye bomba kama unavyoona vile, lakini na mengine yanakuwa yanapindukia juu kutokana na maji kuwa ni mengi, daraja linazidiwa. Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyotokea huku Kisiwa Panza Pemba, kusini mwa kisiwa cha Pemba. Leo ni takriban katikati ya mwezi mwandamo. Kwa hiyo katikati na mwisho wa mwezi maji yanakuwa ni makubwa huko pwani. Kwa hiyo maji yanapokuwa yanajaa basi yanakuwa yanapindukia. Twende tukaangalie kule kwenye bomba kubwa uone jinsi maji yalivyo na nguvu. Maji jinsi yalivyo na nguvu. Hili ni daraja ambalo ukiingia katika kisiwa hichi cha Kisiwa Panza lazima upite katika bomba hili, na kama unavyoona watu wanapita na vyombo, zinapita bodaboda hapa, wanapita watu, na huwezi ukaingia kutoka kijiji cha Mtondoni kwenda kijiji cha Panza kama hujapita katika daraja hili. Hapa maji ni makubwa zaidi, makali zaidi. Angalia nguvu ya maji. Hiyo ni nguvu ya maji kama unavyoona hapo, ndugu yangu. Ukijichanganya basi unaweza ukapoteza maisha. Maji ni makali sana. Maji ni makali sana hapo. Na hao ni vijana wa Kisiwa Panza ambao wamekuja kuona na kufurahia maji yanavyopenya kutoka huku pwani na kuelekea katika sehemu za mikoko. Hili ni daraja kama vile nilivyoelezea ambalo lilijengwa katika miaka hiyo ya 70, wakati ambapo mtawala ni Mheshimiwa Aboud Jumbe Mwinyi, rais wa pili kuitawala Zanzibar baada ya Rais Karume.
Upeleke miguu mguuni kitajisafisha dakika 3 nyingi. Lakini hatari. Sasa kakitaka huko juu.
Hilo ni gari la ng'ombe ambalo nalo pia linakatisha katika daraja hii. Zamani kabla ya kujengwa kwa daraja hii ilikuwa watu wanapata shida kutoka katika kijiji cha Mtondoni kuelekea katika kijiji cha Panza.